Habari, kwa majina naitwa EN. Leo tunaanza stori yetu kali ya kusisimua ya kijana wetu anaitwa Damian. Damian anasema, tangu nimefikisha umri wa miaka 15, yani nilipomaliza darasa la 7, nilianza kupambana sana, maana familia yetu sisi ilikuwa ni ya kimasikini. Nilitamani kuona ninabadilisha mazingira pale kijijini kwetu, lakini kila nilichokifanya ilikuwa kinaonyesha mwanga kwa muda mfupi, baada ya muda kinakufa. Nikisema nifanye biashara, nitafanya, itaanza vizuri, lakini baada ya muda nakufa. Siku moja rafiki yangu alikuwa anafanya kazi ya ndani, yani hizi za ndani huku jijini Dar es Salaam, alirudi, alikuwa amependeza sana. Nikamuuliza mwenzangu, vipi huko maisha yanasemaje? Akasema bwana, maisha huko mimi napambana, na hapa napokuambia nimeshanunua uwanja huko, nategemea kujenga nikishapokea mshahara wa mara ya hii nikirudi. Nikamwambia okay, sawa basi, na mimi naomba unifanyie mchakato kama inawezekana niweze kupata nyumba ambayo nitafanya kazi za ndani. Lakini aliniambia kuna mzee mmoja alikuwa anatafuta kijana wa kukatia majani ng'ombe. Sasa kama uko tayari basi mimi niwasiliane naye tuweze kuondoka wote. Nikamwambia fanya haraka sana, wasiliana naye, mwambie mimi nitafanya kazi, sitojali ina ukubwa gani, kinachohitaji ni kazi. Aliwasiliana naye yule mzee na jioni aliletea jibu kwamba mzee kasema kesho anatuma nauli, siku mimi nikigeuza tutageuza wote. Na kweli jamaa yangu alikuja pale kijijini, alikuwa amebadilika sana, anaheshimika sana. Yaani tofauti na mimi, mimi nina heshima, sina tabia za ajabu ajabu. Lakini huyu kijana kabla hata hajaondoka hapa kijijini, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kesi kesi nyingi sana, tabia nyingi nyingi sana mbaya alikuwa nazo. Lakini kwa kuwa ameondoka amerudi, kila mtu anamheshimu na zile tabia zote wamezisahau. Lakini kwa sababu mimi niko hapa na sina kesi za ajabu, ila sina pesa, basi kijijini hawaniheshimu. Ilifika siku huyu rafiki yangu aliniambia mzee katuma nauli, kwa hiyo tuondoke. Na kweli tuliondoka tukaja jijini Dar es Salaam. Tulipofika hapa niliwekwa sehemu huko Mbezi. Mbezi huko ndani ndani kuna mzee mmoja amejenga jumba kubwa sana, yuko peke yake. Yaani ile nyumba ipo kama kwenye sehemu, yani ile eneo zima ukijumlisha lipo kama eka zaidi hata ya 5, lakini nyumba yake ipo katikati. Huku pembeni anafuga mifugo, anafuga ng'ombe, anafuga nguruwe na anafuga na kuku. Huyu mzee si mzee kusema ni mzee sana, yani ni kijana, kwa sababu kusema mzee na maana hata miaka 40 hajafikisha. Yuko peke yake. Yuko peke yake. Hapa nilipokuja nilimkuta kulikuwepo kuna kijana mmoja alikuwa anafanya kazi, na huyu kijana alikuwa ametokea huko kwa Waha, na alisema yeye anahitaji kuondoka kwenda kusalimia, ila atarudi kwa sababu hii nyumba huwezi kukaa kijana mmoja wala wawili, nataka vijana kama watatu ili muweze kumudu, kwa sababu kazi ni nyingi sana. Basi nilielekezwa kazi na huyu mzee na nikakubali. Akasema kwamba kwa sasa hivi kwa sababu niko peke yangu atanilipa 200,000. Nihakikishe juu chini kazi zote zinafanyika kwa huu muda ambao niko peke yangu, lakini kama wenzangu watarudi, akirudi mmoja atapokea 150,000, akirudi wawili ina maana nitapokea 100,000 kwa sababu tutakuwa tumegawanya kazi. Mimi nikawa nimesema hapa nitafanya kazi zote, ikiwezekana asitake hata kumrudisha hata mmoja, ili hela yote nichukue mimi, hiyo 200,000. Kweli tulianza kazi, nilikuwa nang'olea ng'ombe majani, nilikuwa nawalisha nguruwe, nilikuwa nawapa kuku chakula na kusafisha pia mabanda yote, na pia nikimaliza nilikuwa naingia ndani kufanya usafi. Nyumba ni kubwa sana, kufanya usafi na kupika chakula changu. Chakula ilikuwa inafika muda mpaka saa 8 sijagusa chochote. Hadi nafika saa 8 mchana mimi sijagusa chochote, kazi bado hazijaisha. Yaani tangu nimeamka saa 11 hadi nafika saa 8 sijagusa kitu chochote kile mdomoni, saa 8 mchana. Lakini mimi nilifanya hivyo, nikasema huku hakujanileta kula, hakujanileta kufanya chochote kile zaidi ya kazi. Nilipiga kazi, huyu mzee mwenyewe akasema kweli wewe unafanya kazi, sijawahi kupata kijana kama wewe. Mzee alianza kuniletea hata zawadi, alikuwa ananifurahia sana. Akasema naona kila kitu kinabadilika, na ni kweli tokea nimefika mimi mazingira yalikuwa ni masafi. Yalikuwa ni mazingira masafi, mifugo iliendelea vizuri, yani kila kitu kilikuwa kinaenda on time, kwa sababu usiku mida saa 10 huwa wanakuja hao wanaokuja kununua hii mifugo ya nguruwe. Nguruwe huwa wasafirishwi mchana, wanachukuliwa usiku ama saa ngapi, saa 4 usiku hivi, mtu anakuja kununua, anachukua mle, anajaza kwenye gari, wanapeleka sehemu husika. Kwa hiyo unaamka saa 10 uende ukachague mifugo inayoondolewa, Uamke hiyo muda huku anachagua mizigo inayotakiwa kutoka na anatakiwa uangalie zimetoka ngapi, zimelipwa ngapi. Pia kuna kuku wanakuja wale wa kuku wanaotakiwa kupelekwa labda Ilala, na wenyewe inabidi uende ukahesabu kuku wametoka ngapi, wamebaki wangapi. Yaani unakuwa kama chizi, unachanganyikiwa. Lakini kazi mimi niliifanya kiufasaha, na bosi alisema wewe una kichwa, hakika utavuna mema. Kwangu mimi napenda kijana anayefanya kazi. Tuliendelea hivyo na miezi ikazidi kwenda. Siku moja usiku bosi alirudi, nilimuona kama kidogo alikuwa amekunywa pombe. Kama kidogo bosi alikuwa amekunywa pombe, kwa sababu nilivyofungua mlango nilikutana na harufu fulani ambayo ilikuwa ni ya pombe. Nikamkaribisha, karibu bosi, maana tuko mimi na yeye tu, na bosi huyo huwa hali nyumbani. Huwa hali nyumbani. Basi mimi nilimkaribisha, nikafunga mlango, nikaingia chumbani kwangu. Akaniuliza umekula? Nikamwambia ya, mimi nimekula. Akaniambia sawa. Mimi naingia chumbani kulala, akaniita njoo. Nikaenda nikakaa pale. Akaanza kuongea, akaniambia hivi wewe una mke nyumbani huko umeacha? Nikamwambia hapana bosi, mimi sina mke niliyemwacha. Akasema umeacha nini kwenu? Nikamwambia mimi sijaacha kitu chochote kile. Akaambia hujaacha chochote? Nikamwambia eh. Akaniambia ah, sawa. Akawa anaendelea kusinzia pale. Nikamwambia bosi, nenda kalale ndani. Akaniambia nikalale ndani eh? Eh, kweli hata mwenyewe naona. Akawa anajaribu kunyanyuka lakini anaanguka. Mimi nikaamua kumshika nimsaidie afike chumbani. Nikaweka mkono wake kwenye bega, nikampeleka kitandani kwake chumbani. Nikamvua viatu akalala. Wakati amelala, mimi natoka hivi, akaniambia wewe njoo njoo njoo. Nikaitika. Na boss akaniambia njoo. Akaniambia njoo kwanza. Haya, niwekee mtu hapa. Sasa wakati namwekea ule mtu alalie, wakati yaani unajua ile unamsogelea mtu, mwekee mtu mnyanyue kichwa. Huyu bosi alinikamata kwa nguvu sana. Yaani mtu unajua yule mtu aliyekushika mpaka hujawahi kushikwa hivyo, yaani ile kwa nguvu kama mtu anataka kukuumiza, yani kukukata au kukuchinja, ile kwa nguvu sana. Nikashtuka, nikamwambia bosi kuna nini? Akaniambia njoo nikwambie kitu. Ndipo bosi alipoanza kuongea hayo. Bosi aliniambia, unajua we kijana ni mzuri sana. Hivi unajua mwanaume mwenzio anaongea hivi afu amekukalisha wewe kwenye mapaja yake. Sijui kama kuna mtu anaelewa hichi kitu. Amekukalisha wewe kwenye mapaja yake afu anasema unajua wewe ni mzuri sana. Na huyu mtu unajua amelewa. Nikamwambia sawa, asante bosi, lakini naomba nitoke. Akaniambia sio utoke, wewe ni mzuri. Unajua mlevi akilewa. Wewe ni mzuri. Nikamwambia sawa bosi, lakini sasa hivi umechoka sana, hebu pumzika. Akaniambia hamna. Mimi nataka wewe uwe mtu wangu mimi. Nikamuuliza bosi kivipi? Yaani unajua ile nimekaza, namuuliza bosi kivipi? Ah, unanifokea? Nauliza unanifokea mimi? Wewe nataka uwe mtu wangu mimi. Kiukweli nilikuwa najitahidi sana kujitoa kwa huyu mtu, lakini ni ana nguvu mpaka nikahisi hivi huyu kweli amelewa? Mbona kama mwili wako una nguvu kupita yule mtu? Unajua mlevi anakuwaga hana nguvu sana kiasi hicho, sio kweli. Yaani mlevi ukimsukuma anaweza kaenda, ukimvuta kwa nguvu anaweza kaenda, lakini huyu nilikuwa nimemshika kama mtu kakunasa. Mpaka nikawa najiuliza kuna uwezekano huyu mtu akawa hajalewa kabisa, kwa sababu kama amelewa asingeweza kuwa na nguvu kama hizi. Lakini huyu baba alinivuta na akaniangusha kitandani. Umeona? Na nikamuona kabisa kwamba bosi alikuwa hajalewa, kwa sababu the way alivyoniangusha kitandani hakuwa anaongea tena ule ulevi aliokuja nao tokea mwanzo, hakuwa anaongea anaangalia tena kilevi kama alivyokuwa anaangalia mwanzo, ila nilimuona yuko busy anashughulika kutaka kuniingilia. Nikamwambia bosi, tafadhali usifanye hivyo, hizo ni pombe, kwa nini unafanya hivyo? Kwani wewe si una wanawake huko nje? Bosi usifanye hivyo. Nilichokifanya mimi nilimsukuma bosi kwa kumpiga teke kifuani kwa nguvu, kwa sababu tayari alikuwa ameshakazania ananivua nguo. Kwa hiyo nilipompiga lile teke kifuani, bosi alianguka. Yaani aliangukia kitandani. Afu mimi nikanyanyuka nikafunga mlango nikatoka nje. Baada ya hapo mimi sijui nini kiliendelea, nilienda chumbani kwangu. Nikawa napiga mahesabu. Huyu bosi ana shida gani? Kwa nini anataka kufanya kitu kama hiki? Au kama ni mipombe, mbona kama kuna huu muda alikuwa aongee? Unajua mlevi huwa anafanya kitu huku anaendelea kuongea. Yaani lazima tu ungekuwa anaendelea kuongea. Nimekwambia lakini kuna kipindi alifika amenyamaza kimya na unaona mtu kakaza mdomo hivi, yani anataka kufanya kile ambacho amekinuia. Unajua ile mtu amekaza kabisa. Nikasema huyu bosi alikuwa hajalewa. Kabisa, alikuwa hajalewa. Nililala asubuhi kumekucha kama kawaida, Nimeamshwa na magari yanakuja kubeba mizigo ambayo ni bidhaa hizi za manguruwe. Nimeamshwa na magari yanaenda Ilala kwa ajili ya kuku. Pia ilikuwa inatakiwa niende nikakamue maziwa. Pia kulikuwa kuna ng'ombe hapa wa maziwa. Nikakamue maziwa kwa ajili ya watu wanaokuja kuchukua kupeleka huku wanakouza maziwa. Umeona? Basi sikuwa nimemwona bosi. Nimefanya kazi zangu na bosi mara nyingi huwa anakuja anaangalia vitu vinavyoendelea, lakini siku ya kuja nilifanya vitu vyote mwenyewe. Mchana ilivyofika nimemaliza kazi saa 9. Mchana ilivyofika ndo nikasema hapa naweza nikapumua sasa, nikatengeneza chakula cha haraka haraka nikala, nikawa nimelala. Nikalala, nikaota ndoto. Baada ya kuota ndoto, niliota ndoto huyu bosi amekuja. Baada ya kuja amenifanyia kitendo kibaya kwa kunichoma sindano. Na nikaona kwamba ni baada ya kufanya hicho kitendo mimi nimekuwa ni mtu wa ajabu, nimedhoofu, ninaumwa afu nimeachiwa maradhi. Nimeenda kupima nikaambiwa na maradhi. Nilivyoshtuka nilishangaa. Nikasema kwa nini nimeota hii ndoto? Lakini akili nyingine ikaniambia unajua kwa sababu mimi leo siku nzima nilikuwa nawaza kitu hicho tu alichokuwa nataka kukifanya jana bosi. Kwa hiyo labda nimewaza sana kulingana na ile akili ilivyokuwa imeelekezwa, kwa sababu mara nyingi mtu anaota kitu ambacho anakiwaza au anashindia kukiona na vitu kaa hivyo. Basi jioni imefika, bosi alirudi. Baada ya bosi kurudi, nikasema si niongee na bosi, nimuulize kwa nini alitaka jana kufanya vile, lakini siku hii bosi alirudi alikuwa yuko kimya sana. Alirudi na vitu kwenye mifuko, vyakula, nilipokea, hakuongea chochote zaidi ya salamu, akaitikia, akaingia chumbani akalala. Nikasema basi kweli ilikuwa pombe, mbona leo hayuko tena hivyo. Asubuhi kumekucha aliendelea na mambo yake. Kwa hiyo tulikaa kama wiki moja hivi, bosi hakuwa ameonyesha chochote kile. Nikajua labda kweli ilikuwa ni pombe. Baada ya kukaa wiki nzima imepita, siku moja tena bosi alirudi, na baada ya kurudi aliniambia, kijana, nataka tuongee. Hii katikati wiki nzima hii bosi alikuwa hakuwa tena karibu, hatukuwa tunacheka tena, kwa sababu bosi ni mcheshi. Sio kwamba anaongea sana, lakini ni mcheshi na anapenda utani, yuko ni mtu fulani ambaye anapenda amani. Lakini wiki alikuwa kama amenyamaza kimya, na mimi nikasema kama alikuwa amelala, kwa nini amebadilika? Yaani kama kweli alikuwa amelewa, kwa nini amebadilika? Basi nikasikia kalipo niambia njoo tuongee, nikaenda nikaongea, akaniambia kijana, nilikuwa nimefikiria kwamba nataka nibadilishe hapa ndani. Nikamuuliza bosi, kwa nini unataka nibadilisheje? Nikamwambia mimi bosi, hata kama kazi naomba kwanza inani hata kama kuna kazi basi naomba iendelee hivyo hivyo, yani ongeza kazi nyingine, nilikuwa namaanisha hivyo. Akanambia hapana, mimi nimeona tu na nikubadilishe aje kijana mwingine, kwa sababu kuna vitu nilikuwa navitaka sivipati. Nikamuuliza bosi, upati nini? Kiukweli nafanya sana kazi hapa ndani bosi, wewe ni shahidi, kwa nini unataka kunibadilisha? Kwa sababu hapo ilikuwa tumeshafanya kazi kama miezi miwili, naenda huu ni watatu, na bosi alikuwa amenipa mshahara huu wa 200,000, alinipa 200,000, na kuna siku alirudi alinipa tu 100,000, akaniambia hii kazi unatakiwa upokee kama 300,000, na mwezi unaofuata, yani huu wa tatu, nitahakikisha unapokea 300,000. Hayo alikuwa amenipandisha, nilikuwa nimeshachukua nafasi ya watu watatu kama alivyosema yeye kwamba nikifanya sana kazi nitachukua mshahara wa watu wote ambao yeye alikuwa amepanga kuwaleta. Ni kweli nilianza kupambana zaidi, lakini ndio siku moja likatokea hili jambo la yeye kutaka kuniingilia, na kidogo bosi alikuwa kama imebadilika. Lakini leo ndo hii ananiambia kwamba anahitaji mimi niondoke, anamleta mtu mwingine na kisha mtafuta, tayari yupo Dar es Salaam, inatakiwa tu kufika pale ndani. Nikamwambia bosi, tafadhali usifanye hivyo, mimi naipenda sana hii kazi. Bosi, mimi nyumbani, nikabidi nimpe stori za nyumbani. Nikamwambia bosi, usione nimekaa hapa, kazi ni ngumu sana. Nifanye kazi ya kukamua ng'ombe, kuwakatia ng'ombe majani. Nifanye kazi ya kuwasafisha nguruwe mabanda yao, nihakikishe wamekula nao pia, na muda mwingine nguruwe nawatafutia majani yao yale laini. Sio kitu kirahisi. Nifanye kazi kuhakikisha kuku wamekula, nimesafisha mabanda yao, na kuku wanakula sana, wanakunywa maji sana, na wanakula kwa masaa. Lakini nahakikisha kila kitu kabla mimi sijagusa chochote mdomoni. Mpaka muda mwingine bosi, mimi nafika jioni sijagusa kitu chochote. Lakini kwa nini unataka kuleta mtu mwingine? Bosi akaniambia, kweli unachokiongea, unafanya sana kazi, na mimi mwenyewe napenda ufanyaji wako wa kazi, lakini kuna kitu hapa ndani mimi sikipati. Unajua hapa ndani mimi natakiwa nile, Nikamwambia bosi, nishai kukuuliza kipindi cha nyuma, si nilikuwa nakuuliza bosi nipike nini? Ukaniambia hapa ndani nikuwe napika tu changu mimi, labda siku za weekend tutakuwa tunapika wewe ukiwepo. Akaniambia ni kweli unachokiongea, nilisema hivyo. Nikamwambia sasa kwa nini kama ulikuwa unataka kula usingeniambia? Akaniambia kijana, mimi sio mwongeaji sana, natamani unielewe hichi ninachokiongea. Wewe elewa, kama unataka kazi tafuta sehemu nyingine, lakini mimi najua kazi ambazo utazipata sana sana labda za mshahara 50,000, 70,000, 100,000, haizidi hapo. Nikamwambia kwa hiyo bosi, wewe unatamani, yaani ulikuwa unataka nini? Nifanye nini? Yaani unataka chakula kipi? Mimi nitakuwa napika. Bosi, wewe unarudi usiku, mimi sishindwi kumaliza kazi nikakupikia wewe chakula. Kama unaona shida labda kuleta mfanyakazi wa ndani wa kike. Bosi akaniambia kichwa chako ni kizito sana. Mimi iko hivi, mimi siwezi kukaa na mfanyakazi wa ndani, mimi siwezi kukaa na mwanamke, mimi huwa nakaa na wanaume, mimi huwa nakaa na wanaume tu, kwa sababu naamini wanaume wenzangu wanaweza kunistiri, naamini wanaume wenzangu wanaweza kunisaidia jambo. Ndipo bosi alipoamua kusema, akasema nikiongea kitu utanielewa? Nikamwambia bosi, sema chochote, mimi niko tayari. Bosi akasema nitakupa story na naomba unielewe. Yaani hii story nitakapomaliza kukwambia, naomba jibu lako liwe useme upo tayari. Nikamwambia sawa bosi. Akasema mimi unayeniona hapa, nina kila kitu, lakini nina shida. Nilikuwa nafanya kazi, nimeajiriwa kwenye hizi ofisi za hawa wenzetu wenye rangi nyeupe. Wakati nimeajiriwa, bosi wangu, yani mwanaume, alikuwa ananilazimisha mimi nifanye naye kitu chochote kile kwenye mwili wake. Yaani mimi nilikuwa ninaingiliwa na huyu bosi. Nimefanya hivyo kwa muda mrefu na hatimaye nyumbani mambo yakawa yameharibika, kwa sababu tulianza kama masiara, lakini baada ya kufanya hicho kitu ndani ya miaka 4 pasipo mke wangu kujua, lakini mwisho wa siku hamu ya kuwa na mke wangu ilinikata. Ndipo mke wangu alipoamua kuchunguza kwa umakini, na alikuja akagundua kuwa mimi nilikuwa naingiliwa na mwanaume mwenzangu na mwanamke, ndipo alipochukua familia na kuondoka. Hapa mimi ninapoongea nina watoto watatu. Nina watoto wawili wa kike, wa kiume mmoja. Ni wazuri sana. Ni wazuri sana. Nikikuletea hapo hutotamani kukaa mbali na hao watoto. Nina mke mzuri sana. Mke wangu mimi ananipenda kufuru. Lakini mambo yalienda vice versa baada ya kulazimisha maisha haya, maisha ya kupambana tufikie malengo. Maana mimi kwenye familia yetu ni masikini sana. Mimi nimetoka mkoani, nilikuja kwa ajili ya masomo ya chuo kikuu. Nilipomaliza sikutamani kurudi kijijini. Nikasema acha nipambane hapa hapa jijini, hapa hapa na opportunities nyingi za kutoka kuliko kwenda kijijini. Kijijini zaidi zaidi labda nikalime tu. Na mimi nilikuwa sipo tayari kwa ajili ya kwenda kulima kijijini, maana sikuwa na mtaji wa kusema naweza nikalima kisasa. Kwa hiyo wakati napambana nilipopata kazi ya kuanza kulipa, nilikuwa nalipa 250,000 kwa hawa wenzetu wenye ngozi nyeupe, lakini baadaye ukapanda panda mpaka nikafika kwenye 400,000, na baadaye ukapanda panda ukafika kwenye 500,000 hadi nikanapokea 800,000. Lakini mwisho wa siku bosi, nilikuwa nimefanya kazi muda mrefu sana hiyo sehemu, bosi akanitamkia haya na akaniambia ataniongeza mshahara nitapokea 2,000,000. Lakini pamoja na hapo nilipokataa, bosi alitishia kunifukuza kazi. Mimi nilichosomea ni ngumu sana kupata kazi kwa sababu watu ni wako wengi mno. Hizi human resources sijui nini na nini ni ngumu mno. Na mimi kazi nilikuwa naifanyia ilikuwa sio hicho nilichosomea. Nilikuwa tu nimesomea vitu vingine, nafanya kazi kwenye vitu vingine. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kwamba nikipoteza hii kazi itakuwaje. Ndipo nilipoamua kusema acha tu nifanye. Kwa hiyo nilianza kidogo kidogo, haikuwa na madhara mwanzoni. Mwaka wa kwanza hakuwa na madhara yote, mwaka wa pili hakukuwa na madhara zaidi ya tu ya tabia kuanza kubadilika. Mwaka wa tatu nilianza kuona matokeo kwamba nabadilika. Sikuwa natamani tena kuwa na mke wangu nyumbani, na ilikuwa naweza nikaanza jambo hivi nyumbani alafu damu inakata njiani, yaani tu mashine inalala.
Inalala katikati, inalala tu basi, siwezi tena kufanya chochote, na ikilala imelala. Kwa hiyo ilikuwa iko inatokea hivyo. Inatokea hivyo mara nyingi. Mke wangu akawa ananiuliza kuna nini, nilikuwa namficha, lakini mwisho wa siku nikawa siwezi tena, kwa sababu huyu mtu alikuwa anafanya kwa fujo. Alikuwa anafanya hivyo vitu kwa fujo. Lakini kitu ambacho kilikuja kikanikera na mke wangu kuamua yeye mwenyewe kuondoka, baada ya kuchunguza aliweza kugundua kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na mtu mwanaume mwenzangu. Na siku moja akawa anakuja ofisini bila taarifa, lakini siku aliyokuja ofisini bosi wangu alimuona. Baada ya kumuona nikamwambia bosi, huyu ni mke wangu. Bosi wangu kumbe alimtamani yule mke wangu. Baada ya kumtamani, sijui alifanya nini, labda kipindi ambacho tunafanya yetu kwenye simu alienda kuchukua namba ya mke wangu. Kitu ambacho nataka kuongea, hii sisi tuna save hizi namba. Hata washikaji siku hizi imekuwa ni mbaya sana. Na save number wife. Ni rahisi sana mtu kukufanyia chochote katika simu yako au kuchukua chochote kwenye simu yako, kwa sababu mtu hangaiki. Kama umeoa anahitaji mtaji mke wako, akishika simu yako akiona wife yeye atabeba. Kama umeoa kuna chochote au una mchepuko unahitaji kuchukua namba ya mke wako, ukisave neno wife ni rahisi, humpi shida. Yaani wewe humpi shida mtu kwenda kufanya chochote kwenye simu yako. Mimi huyu bosi wangu hajawahi kuniomba namba ya mke wangu, lakini ninachoamini kwamba kwa sababu nilikuwa nimemsave wife, basi alichukua simu yangu na kuweza kuchukua tu namba ambayo ilikuwa imesave wife pale, kwa sababu inaonekana. Kwa hiyo bosi naamini alifanya hivyo, akamtafuta mke wangu, akaanza kutembea na mke wangu, na mwisho wa siku alikuja kumuonyesha video ambazo mimi nilikuwa nafanya huo upumbavu, na hakuonyesha sura yake yeye, inaonekana alionyesha mimi tu wakati nafanyiwa, lakini alikuwa anamfanyia alikuwa haonekani. Ndipo mke wangu aliponionyesha ile video na kuondoka, na akaniambia ile ndoa mimi nivunje kimya kimya, nisimwambie mtu yoyote, kama na yeye ambavyo hatamwambia mtu yoyote, tusizalilishane. Mke wangu mimi ana akili sana, mke wangu mimi ana busara. Kwa hiyo tumeachana kimya kimya, mimi nalea tu watoto na hapa kila kitu, lakini mke wangu hapa napoongea mpaka kesho najua kama natembeaga na yule bosi wangu, na mke wangu hajawahi kujua kama alikuwa anafanyia hivyo alikuwa ni bosi wangu. Kwa hiyo mimi napambana kivyangu. Nilitoka nilikuwa naishi mjini huko, sasa hivi nikaamua kujitupilia huku ndani ndani. Yaani ile Mbezi ni Mbezi karibia na Kiluvya. Nikaamua kujikalia huku, nina ofisi yangu mwenyewe, napambana kivyangu. Nashukuru tu kile kipindi ambacho niko na bosi, bosi alikuwa ananipa sana hela kwa sababu alinipandisha mpaka nikawa meneja. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kinapitia kwangu, na mimi sikufanya ujinga, nilikuwa namkata sana hela, nilikuwa nakata sana stock zikiingia, mimi ndo nayejua zimeingia kadhaa, zimetoka kadhaa. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha kwamba sifanyi ule mchezo kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nilifanya vitu vingi, hata ilipotokea kwamba mke wangu amejua, na hata yeye bosi akabadilika ghafla akasema hahitaji tena kuwa na mimi. Mimi nilikuwa nishamlima kama uwezo wa kampuni moja. Yaani nilikuwa nishamtia hasara kama nina uwezo wa kufungua kampuni moja. Kwa hiyo baada ya hapo na mimi nilifungua kampuni ambayo inafanya kazi kama zake, na nikahama baadhi ya wateja. Niliwachukua wateja wake wengi sana. Kwa hiyo wapo wanafanya kazi yangu, na mimi ninapokuambia, unavyoniona natoka asubuhi naenda kazini, mimi ni bosi wa kampuni moja kubwa sana na inakuwa kwa kasi sana. Ndio maana nimeamua kufungua mamiradi huku yanaendelea, lakini mimi nadili na kampuni ambayo ni kubwa tu na nina wafanyakazi wengi sana wasiopungua 100 ni pamoja na hawa, ukitoa hawa vibarua, kwa sababu vibarua ni wako wengi mno au wa kila siku, lakini mimi ndio waajiri wenyewe wanazidi zaidi ya 100. Bosi wanaongea. Lakini mwisho wa siku nikamwambia sawa bosi, mimi nimekuelewa. Akaniambia kwa hiyo naongea hivi vitu vyote ulinielewe, ili nitakachokuja kuongea ninachokitaka usishangae. Bosi akasema mimi hao ambao wanawaleta hapa ndani hapa, ambao wanawaleta ndani, huwa naleta mtu wa kunisaidia siku ninapojisikia mimi kufanya hivyo anisaidie. Mimi hapa nipo kwenye healing. Nikamwambia healing ndio kitu gani? Akaniambia yani nipo kwenye kama kuyaponya majeraha. Nimekuja kukaa huku pembeni peke yangu, nahitaji muda sana kufikiri, nahitaji akili yangu kurudi, nahitaji kuwa sawa. Ehe, kwa hiyo ni kama niko soba sasa hivi. Kama anafanya hicho kitu anafanya ni mara chache sana. Naweza kuta hata kwa mwezi nimefanya mara moja. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakitaka hapa ni hiki. Bosi alisema nahitaji uwe unaniingilia mimi kimwili. Nikamwambia bosi, nakuingiliaje wewe kimwili tena? Akaniambia ndo hivyo.
Nikamwambia bosi, kwa hiyo ile lini ulirudi ukawa unataka kufanya, ulikuwa unataka hivyo? Akaniambia nilikuwa nahitaji uniingilie. Kwa hiyo kama upo tayari wewe kuniingilia mimi, si kila siku na wala si kila wiki, kwa sababu mimi nipo kwenye healing. Kwa hiyo nipo kwenye healing na kuwa ni siku nikitaka nafanya, hata kwa mwezi naweza kufanya mara moja au kwa miezi miwili mara moja, muda mwingine nafikisha mpaka miezi mitatu sijafanya hicho kitu. Kwa sababu natakiwa niende hivyo na baadaye nije niache nitafute mwanamke, ndipo nitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi hapa nipo kwa ajili ya kujitibia na sijafanya hivyo. Sasa hivi naenda mwezi wa tatu. Naenda mwezi wa tatu, naona nadai mwili wangu unahitaji kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ninaomba nifanyie hilo jambo mara moja, alafu tutakaa tena kwa muda mrefu sana. Kama itafika kipindi mimi ambacho nahitaji mwanamke, nikaona nimeweza kufanya hicho kitu vizuri kabisa pasipo akili yangu kukata, maanake huwa na tabia moja, timu zinakata nikiwa nafanya na mwanamke. Kwa hiyo nitakuwa nachukua watu hao wanaojiuza na kuwa nafanyia majaribio. Nimejaribu kama mwezi mmoja uliopita, niliona kabisa kwamba nina uwezo wa kufanya hicho kitu. Nilikuwa na chat naye mtu, nimechati naye, mambo yameenda vizuri kabisa, na ikafikia mpaka nikaenda naye sehemu, lakini tu niliamua tu kuacha. Wacha nisifanye, lakini niliona kabisa kwamba uwezo wa kufanya jambo mimi yule mtu nilikuwa nao. Kwa hiyo kwa sababu bado nipo kwenye healing, mimi naomba sasa hivi wewe unanisaidia, nikitaka hicho kitu wewe unaniingilia. Ndipo mimi nilipoanza kumuingilia bosi. Nilianza kumuingilia bosi siku moja moja hivyo. Akitaka nilikuwa namuingilia, na bosi alinipandishia mshahara akawa nilipa 500,000, kutoka 300,000 mpaka 500,000. Na alikuwa ananifundisha maisha sana huyo bosi. Aliniambia, najua unafanya kitu ambacho hupendi, kama mimi nilivyokuwa nafanya ambacho sipendi. Tena ni at least wewe unafanya kawaida, hata mwanamke unaweza kaenda naye, mimi nilikuwa nafanyiwa. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha unafanya vitu vya maana. Hii hela nayokupa mimi ibane, ibane, kama kujenga jenga, kama kufanya kitu fanya. Mimi naweza nikakukatia hata uwanja. Nikamwambia bosi, kama unataka kunikatia uwanja basi nisaidie maeneo ya mjini mjini huko, yaani huko Mbezi Mbezi mwanzoni mwanzoni. Ndipo bosi siku moja akaniambia nakutafutia uwanja, akanitafutia uwanja wa 40 kwa 50, ulikuwa ni maeneo ya Mbezi kabisa na karibia na stendi ya Magufuli. Akanunua kwa hela nyingi sana na kila kitu kiliandikwa kwa jina yangu, akafuatilia mpaka Wizara ya Ardhi akanikabidhi. Tukawa tunaendelea kufanya, na mimi nilisimamia miradi yake, ilipanda sana, na nikafika kipindi nikamwambia bosi, sina uwezo wa kufanya hivi vitu mwenyewe. Akasema kweli, naona huna uwezo wa kufanya mwenyewe, kweli umepambana. Maana hapo nilikuwa nishakaa kama miezi 7. Akaniambia kweli umepambana sana. Kikawaida mimi nilikuwa nakaaga na watu watatu, umekaa peke yako ndani ya hii miezi yote, naenda kufunga mwaka, inabidi nikuongezee wenzio watatu, lakini wewe nafasi yako itakuwa pale pale. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tuliongeza vijana wengine watatu na bado akawa hawatoshi, kwa sababu mimi sasa nikawa kama meneja ninasimamia. Mimi nilikuwa sio yule ambaye naamka tena saa 10 kwenda kukata majani kufanya, nilikuwa naamka tu kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kuhesabu kuku wanaoenda sokoni, kuhesabu nguruwe wanaoenda sokoni, kuhesabu maziwa yanayotoka kwenda kwenye maduka ya hao wanaozalisha maziwa. Basi kuhesabu zile, yani kila kitu nilikuwa nahesabu kwenye tani. Ni tani zimeenda ngapi, zimetoka ngapi basi. Waliokuwa wanatoka usiku sasa walikuwa ni vijana wengine, walikuwa wanashughulika kuzoa uchafu walikuwa ni vijana wengine, walikuwa wanafanya kazi nyingine kusafisha ndani walikuwa ni vijana wengine. Tuliongeza vijana, tukaongeza vijana na kikawa kama kiwanda sasa pale ndani. Kwa sababu tulitengeza kuku wa mayai, tuliongeza vijogoo vile, zile kuku zile zinazoenda hotelini, au kuku, tulifuga kuku wa kienyeji. Tulifuga kuku wa kienyeji wapatao hata 10,000. Tulifuga kuku walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanaenda vizuri, na alisema wewe una nyota kali sana, umenipandishia viwango vya hii sehemu. Kwa ile nyumba pale ilifika kipindi ikawa sasa tumeweka wafanyakazi tu. Yaani ile nyumba nzima imejaa wafanyakazi tu. Kuna chumba cha bosi, lakini nyumba ilikuwa ni kubwa mno, nzuri sana, walikuwa wanakaa wafanyakazi, tukaleta na wadada. Wadada walikuwepo wa kutupikia, wadada walikuwepo kwa ajili ya kupikia hawa vijana. Wadada walikuwepo hata wale wadei wale wa kuja kufanya tu kazi na kuondoka, wapo. Mtu atakuja akifika pale anapewa kazi, atafanya hiki atafanya kile mpaka saa 12 anaondoka, anapewa hela yake shilingi 10,000 anaondoka zake. Iko hivyo, yani tutengeza kama kiwanda. Baadaye tukakaa kama mwaka mmoja na nusu tukafungua kiwanda. Kiwanda kilikuwa kinadili na masuala ya ufugaji wa samaki.
Tunafuga samaki, tulikuwa tunazalisha samaki. Ina maana kuna mabwawa ya kufugia samaki na kuna mabwawa ya kuuzia samaki. Yaani wale ambao wanaenda kuuzwa hapa unafugwa, baada ya hapo wanatolewa, tuseme store za kuwekea samaki, za kuhifadhi samaki. Kwa hiyo pale pale ndani tulitengeneza store ya samaki. Kwa hiyo watu wakawa wanakuja asubuhi kununua samaki wengi sana. Tulitengeneza kibao kikubwa kilichokuwa kinaelekeza samaki wanapopatikana, na tulikuwa tunauza sana samaki sana sana sana. Na mimi tabia mimi na bosi iliendelea. Bosi nikawa namuingilia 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 kwa muda mrefu sana, lakini si mara kwa mara. Yeye anasema ana hilo. Hii healing yake ilichukua miaka mingi sana. Kwa sababu mtu ukishaharibika umeharibika. Ndio maana hivi vitu vinaamriwa kwamba mtu asifanye, kwa sababu ukishafanya ukiona umenogewa tu basi wewe umefanyeje, umeisha. Na hakuna mtu aliwahi kujua kama mimi namfanyia hivyo bosi. Siku moja nilimwambia bosi, natamani urudishe familia yako. Bosi akaniambia nitarudishaje familia yangu? Nikamwambia mimi natamani urudishe wewe familia yako. Ndipo aliponipa namba nikaanza kuchati na mke wake. Nilichati sana na mke wake, nikawa namuelekeza namuelekeza namuelekeza, na mke wake inaonekana alikuwa ameshamchukia sana huyu mwanaume. Lakini nilikuwa namuelekeza kwamba bosi ni mzima, bosi aliniambia kila kitu, mimi ndio niko hapa na bosi hayuko hivyo unavyofikiri wewe. Yaani nilikuwa namuelekeza hivyo. Tulichati na huyu mwanamke, ilichukua karibia miezi 6 7. Kuna siku alituletea watoto, akaniona na mimi pia nikawa nimeongea naye kirefu, nikamwambia bosi ni mzima, mimi alinielekeza kila kitu. Sasa hao wanawake ambao wanajuaga kwamba mtu akishaingiliwa ameingiliwa, basi wanaamini yule ni shoga, lakini nikamwambia huyu hayuko hivyo. Kama unabisha, naomba unisaidie kitu kimoja, jaribu bosi kufanya naye jambo. Ndipo huyu dada alipoenda ndani, wakapiga stori, wakapiga mivinyo, na furaha zilipozidi wakajikuta amefanya jambo. Na huyu dada alitoka akaniambia, alinipa tu dole gumba hadi kwamba mambo ni fresh. Mimi nilifurahi sana kwa sababu lengo langu mimi nilikuwa namtaka bosi aoe ama arudiane na mke wake ili mimi niwe huru na mimi nikafanye mambo yangu, niweze kutafuta mwenza, nifanyeje, niishi naye, maisha mengine yaendelee. Japo na mimi kidogo kama nishakuwa addicted, nishazoea kuingilia mwanaume. Yaani sijui mwanamke unaonaje? Kuna vidada vilikuwa vinajipendekeza hapa, unajua mimi ni meneja, navaa vizuri sasa hivi, hela ipo ya kutosha. Kwa hiyo unakuta kuna vidada vinajipendekeza, nilikuwa hata sivielewi. Naona tu kawaida kawaida, ila tu kuna mmoja huyu alikuwa mchafu mchafu sana, yuko ovyo, hajui kuvaa. Yaani yeye yupo yupo tu kama mwehu mwehu, yani hajipendi. Huyu mimi nilimuona alikuwa ananifaa kwenye mambo yangu. Yaani niona kabisa huyu ananifaa huyu, akawa mke. Kwa hiyo nilikuwa natamani hata siku moja, kwa sababu nimeona ana future. Ni mtu ambaye hajali jali. Kuna vidada vinajipenda sana, vinavaa vizuri, vinasuka vizuri, lakini mimi nilikuwa natamani nimpate huyu ambaye yuko lafu sana. Akili yangu ikaniambia hivyo, natamani kuwa hivyo kumpata huyu mtu, lakini si kwamba nilikuwa natamani kimapenzi, nilikuwa sijawahi hata kumtongoza, lakini nilikuwa namwangalia tu, nasema huyu siko bosi ananiambia niende nianze maisha yangu, nitaanza na huyu, kwa sababu nilianza kujenga nyumba yangu kule, bosi alikuwa anasimamia nyumba yangu, nikajenga jumba zuri sana, zuri mno, ya kifahari. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki hapa ilikuwa ni mimi nipate mwenzangu ambaye anaweza kasimamia miradi na niangalie na mimi ambaye anaweza kasimamia hapa kwa bosi, lakini ikiwa bosi ameoa, sikutaka kijana mwingine aendelee kuharibikiwa. Kwa hiyo huyu dada ambaye ni mke wa bosi alinitumia message kwamba he, kumbe kweli bwana mume wangu amebadilika, mume wangu sasa hivi yuko vizuri, afu ni shababi mbaya. Umeona? Kwa hiyo baada hapo nikamwambia basi mama, hizi mali zote hizi utazipoteza tu bure. Mume wako ana hela sana. Fanya urudi uje uishi huko uliko unahangaika tu. Mumeo ni mumeo, watoto hao warudi waishi na baba, unawanyanyasa tu bure. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, ilifika siku huyu mama alirudi nyumbani kwake. Tena ni mdada tu, sio mama, ni mdada tu mzuri sana. Alirudi nyumbani kwake na maisha yakaendelea. Mimi bosi alisema tumeishia hapo, hawezi tena kuhitaji mimi nifanye jambo lolote. Kwa hiyo walianza kuishi rasmi na bosi akawa mzima wa afya, na alisema zawadi yangu mimi kunipa, ananipa zawadi ya kuhakikisha ninafunga ndoa kubwa sana. Kweli nilimtafuta huyu dada aliyekuwa kama kibarua hapa, huyu mchafu mchafu huyu. Nikamwelekeza, nikamwambia malengo. Alikuwa na mtoto mmoja.
Alisema mimi nimezaa na mwanaume lakini wanaume wenyewe hawaeleweki, ni single mother, napambana nasomesha mtoto kwenye shule za kulipia. Nilichukua jukumu la kumlipia yule mtoto shule, nikachukua jukumu la kumpangia nyumba nzuri na nikamwambia inabidi tuoane, na sikuwahi kumgusa hadi ndoa ilipopita. Na baada ya ndoa kupita ndipo nikaondoka kutoka kwa bosi, nikaenda kwenye jumba langu, nikawa na mke wangu na nikawa na lani mizigo yangu, yani mambo yangu mwenyewe, biashara zangu mwenyewe. Na huyu mwanamke kwa sababu alikuwa ni fighter, nilimuelekeza kwa nini nimemchukua yeye, kwa sababu nahitaji tuendelee kupambana. Mimi bado bosi alisema naona vitu vyangu vitaharibika kama utaniacha, ninakuomba nikulipe hela nyingi sana, fungua miradi yako, fungua miradi yako utaisimamia kuanzia mchana, lakini asubuhi mtafute mtu, wewe una mwanamke ambaye anajielewa sana, mke wako asimamie, kwangu mimi usiniache, nitaua hii kampuni. Kwa hiyo nilikuwa bado nasimamia kwa bosi, nikifika pale ni nyumbani, nikitoka yani ninatoka nyumbani naenda nyumbani, iko hivyo. Ninaishi maisha mazuri sana. Unajua kuna sehemu watu mkielewana, yani upate hata shida, hata kama inatokea kuna kitu hakijaeleweka, mimi nikiongea tu kinakuwa kimeshaeleweka. Kwa hiyo tumeishi hivi, familia inaishi na mume wake na mimi nina mke wangu, nasimamia kampuni yangu mwenyewe pamoja na kampuni ya huyu bosi, yani kiwanda cha huyu bosi na kampuni yake moja. Naomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea.